Yesu Kristo anazungumza, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze wito wa wanafunzi wa Yesu. Na tukaandika wito wa wanafunzi wa Yesu. Na kama wewe ni mwanafunzi, utaelewa wajibu wa wanafunzi wa Yesu. Kabla ya wito, Yesu aliyaona makutano. Hebu sema makutano. Yesu aliona makutano. Watu wengi wametawanyika huku na kule, wanahangaika kama kondoo wasio na nini na mchungaji. Mavuno nayo ni mengi, yameiva, hakuna wavunaji. Yesu wakati anaona hayo, ilimbidi atafute watendakazi pamoja naye ambao watafanya kazi karibu naye, ambao Yesu mwenyewe atawatuma na watakuwa watii, waaminifu, wenye uchungu, wenye kusudi, waliojitoa wakaiacha dunia kwa ajili ya Kristo. Yesu alipoona hayo hakufanya jambo jingine. Anasema alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na anatumia neno gumu, basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12. Anatumia neno basi muombeni Bwana wa mavuno. Yeye ndiye ameona, yeye mwenyewe ndiye ameona makutano wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, lakini mavuno yameiva, hakuna wavunaji. Halafu anatumia neno muombeni. Kwa nini yeye asiamuru? Kwa nini yeye asilete? Yesu wetu ni mzuri sana. Kama kuna mtu anatakiwa kuigwa na binadamu wote duniani, basi ni Yesu Kristo. Alivaa mwili wa damu na nyama, na yeye akiwa Mungu, lakini ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu. Bado anaona yeye makundi ya watu, makutano ya watu wanahitaji mchungaji, lakini anaona mavuno yameiva, yanahitaji wavunaji. Si kazi yake kuleta wavunaji? Si kazi yake kuleta wachungaji? Lakini angalia, haingilii uhuru aliyokupa wewe mwanadamu, haingilii. Anataka na wewe ujue. Ukishakujua yeye ndipo atende. Anasema basi muombeni Bwana wa mavuno alete wachungaji, alete wavunaji. Anataka wewe ushiriki kazi ile, lakini utashirikije? Jumapili nilikuwa na somo linasema moyo wa ukarimu. Wangapi mlikuwepo? Fundisha moyo wa ukarimu. Moyo wa ukarimu unaumbwa ndani ya mtu, huwezi kuiga. Moyo wa ukarimu unakuwa ndani ya mtu. Ndio maana Yesu alifanya kazi ya kuchagua.
Hebu sema kuchagua. Alifanya kazi ya kuchagua. Maana kuna wengine Yesu hakuwaita kwa sababu hawana moyo wa ukarimu, moyo wa huruma, moyo wa kuona wengine wanateseka awasaidie. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu atakayekupita njiani unakufa na njaa hata kusaidia. Hao Yesu hakuwaita. Alichagua watu wenye huruma, lakini wanaosikia uchungu kwamba kwa nini hawa watu hawana anayewasaidia? Kwa nini haya mavuno kama ni maembe yanaozea juu ya mti? Kama ni mpunga mbona unamalizwa na ndege? Mtu mwenye huruma, huyo ndiye Yesu aliyemwita njoo, akamwita Petro, akamwita Bartolomayo, akawaita kina Mathayo, akawaita kina Yuda, akawaita na wengine, akawaita, akawaweka kwenye kazi hii ya kufanya kazi ya kuchunga na kuvuna. Na kazi hii siyo ya wazee wenye mvi kama hizi za kwangu, sio. Tunaifanya hii kazi kwa sababu tumeanza nayo tukiwa vijana. Huwezi kuniambia utakuwa mchungaji, utakuwa mvunaji ukiwa mzee. Uliyajulia wapi mambo haya? Ulijifunza lini kazi hizo? Ulipata wapi shauku ya kuwa mchungaji mpaka unafika kuwa mzee? Maana yake ili uwe mzee mchungaji, ulianza kuwa mchungaji ukiwa bado mdogo, mtoto mdogo kabisa, miaka 10 na kitu, unaanza kusikia huruma ya watu wanaoenda jehanamu, watu wanaopotea, watu wanaoangamia, unahisi ni wewe unayeangamia. Huwezi kuwa mchungaji ukiwa mzee. Ndio nakataa. Vijana wengi nakutana nao wananiambia hivi, mchungaji, sikiliza, bado tunataka kuponda dunia. Wewe mwenyewe umekuwa mchungaji kwa sababu ni mzee. Nikamwambia ni kwa sababu hunijui, umeniona nina mvi. Ukimwambia kijana anaona akiamua kumtumikia Mungu ni kama atakuwa amepoteza kitu fulani katika ujana wake. Yaani hajaila dunia, anataka aile dunia. Hivi niwaulize, dunia kijana anakula dunia au dunia inamla kijana? Nataka sauti. Kijana anakula dunia au dunia inamla kijana? Dunia inamla kijana. Utakuta kijana mpumbavu anasema bado nakula dunia. Dunia inakula wewe, inakumaliza wewe. Kwa mitume walipochaguliwa, wengine walisema kama wewe, walidoubt wakasema, sisi tumeacha dunia bwana, tumeacha vyote tukufuata wewe, tutapata nini kwako? Wewe kila siku tu kutupeleka Galilaya, peleka Nazareti, peleka wewe vipi bwana? Si bado tunataka kula dunia. Akawakunja, akawaweka sawa, akawaambia neno moja la ajabu sana. Hebu fungua Mathayo 19 mstari wa 27. Kitu ambacho kimewavutia mitume ni hayo majibu ya Yesu ili wamtumikie. Mathayo 19 mstari wa 27. Nami nitasoma. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Ili swali ni gumu kwa Yesu, sio gumu. Tena ni kama simanzi. Yaani Yesu ni kama anapeswa na Petro, anaonyesha Petro Yesu haijui dunia, hajui kama Petro ana mke, hajui kama Petro ana shamba, hajui kama Petro ana nyavu za kuvua. Alikuwa anapata samaki wengi, anaenda kwenye biashara. Ni kama Yesu hajui. Hivi kweli Yesu alikuwa hajui maisha ya Petro? Yesu haiti jobless. Yesu haiti wazururaji. Hebu nipungie mkono namna hii. Usitarajie kuitwa na Yesu wewe kijana usiye na kazi, ambaye asubuhi kukicha ni mtaani misele. Yesu haiti wa vijana wa namna hiyo, hafanyi kazi hiyo. Yesu anakuita kwa sababu amejua una nini. Anakuita kwa sababu amejua una nini. Oye, nataka sauti. Sema kazi. Sema kazi. Changamka, nataka ninapoongea akili yako yote, moyo wako wote, mwili wako wote uwe pamoja na mimi. Ndio maana nataka Ninachokuuliza mimi, maana yake mtu anaweza kuwa na wewe kumbe hayuko na wewe. Uko kwenye mambo yako kabisa, hapo unanikodolea macho namna hii tu, lakini hauko na mimi. Kwa maana nataka unaenda na mimi ujue mimi sipotezi muda hapa, niko natengeneza taji yangu, natengeneza wajibu wangu kwako wewe. Wewe usizubaa. Yesu hajawahi kuchagua mzururaji, wala hajawahi kukuta kijana yuko kijiweni amekaa kwenye kigoda au kwenye benchi akamwambia njoo tuende nikutume. Haijatokea na haitatokea. Mimi Yesu amenichomoa kwenye gari nikiwa naendesha gari, tena wakati huo nilikuwa na puli, nimeendesha Sentrela, nimeendesha Fuso, nimeendesha Land Rover, nimeendesha magari yote. Yesu anasema acha kazi hiyo, njoo nikutume ukachunge kanisa la Galilaya, ukahubiri injili ya Yesu Kristo. Yesu hachagui mzururaji, hachagui mvaa mitepesho, hizi suruali za katakundu, katakei, hachagui. Anachagua mtu anayevaa vizuri kama nilivyovaa namna hii. Piga tai safi, piga shati safi, piga suruali safi. Chagua kijana anayejua kuvaa, anayejua anakotoka, anakoenda. Yaani hivi nilivyoweka, kuna kijana hawezi kuvaa hivi. Atafuta manguo mamiswerule yashashindikana, amekaa ovyo ovyo tu ndio anayovaa. Unaweka kitu mpaka mtu anaona umevaa kweli, kijana unatembea, unadunda, una trot. Yamkini wewe ni chinga, unabeba mzigo, unatembea, haujali, unatembea na mzigo, unaenda tu. Unaenda tu. Hapo unaenda tu. Una kazi. Ukikosa hii unashika hii, ukikosa hii unashika hii, hauzururi zururi. Wasichana niwaulize, mnapenda kuolewa na mtu mvulana wa kijiweni? Wamekataa na wao. Hawawezi kuolewa na kijana mswagaji, mzururaji. Lazima kijana awe na sehemu anayofanya kazi. Bwana asifiwe. Na Yesu alichagua vijana wanaofanya kazi. Wavulana, nyewe mnapenda kuoa wasichana changu? Wazururaji, nataka sauti, mnapenda? Jamani, wasichana mnasikia na vijana mmekataa. Ukiwa msichana changu holela, wewe tu ni mzee kujipodoa tu, tu mikono tunaenda nini? Yaani kucha nazo zimefunga mpaka zinataka kwenda yaani huwezi kula hata ugali. Zimerefuka, ni hatari. Ni kama kachini kadogo kadogo. Haiwezekani kijana akakuchumbia wewe. Kijana atauliza huyu msichana anafanya kazi gani? Akishagundua unashona cherehani, unajua kushona, na anakuja pale anakuta watu wanapishana pishana. Nishonee sijui mshono gani jamani, niambie mchomoko nini au mshono gani? Kuna mshono mnashona. Nishonee ya hivi. Anakaa pale anaangalia wateja ulionao. Unashangaa ka message jioni, Siwema, samahani nilikuwa kwako pale lakini sikutaka kusema. Sasa nataka niseme, nataka niongee, nataka niseme. Mimi nimekupenda, unamaliza nimekupenda, nimekusahau. Walikuwa wamekaa vijana wengi hapa, wewe ni nani? Unikumbuki? Nilikuwa nimepiga suruali nyeusi na shati nyeupe yenye madoa madoa na tai nyeusi, nilikuwa hapo. Nimekuelewa. Hukuona na bango langu, nilikuwa na bango la uchinga niko pale, lakini mimi nimemaliza chuo kikuu, ajira tu bado haijatokea, ila sitaki nikaekae. Na chuo kikuu kimo kumbe. Hivi niwaulize, kuna msichana atakataa? Atasema mwanangu umechelewa, leo nina wewe tu. Bwana asifiwe. Kwa Yesu alichagua vijana wanaofanya, sijasikia, wanaofanya kazi. Bwana asifiwe. Hao ndio akawaweka wawe mitume, waende wakafanye kazi. Bwana asifiwe. Yesu amemjibu Petro. Petro amemuuliza swali nani? Yesu. Tusikie majibu ya Yesu. Mstari unaofuata wa 28. Yesu akawaambia, amini nawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Katika ulimwengu gani? Atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti chake cha utukufu.
Wake. Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Tupe makofi Yesu Kristo. Yesu hakumkatisha tamaa Petro. Yesu hakuwa mkatili, hakuwa mkorofi kama baadhi ya viongozi tulivyo. Yesu alikuwa mwanana, hata akigundua swali la mwanafunzi limekaa ovyo, yeye alilitengeneza liwe na maana nzuri. Anamjibu kama yuko mtu aliyeacha mke, aliyeacha watoto, aliyeacha mashamba, aliyeacha duka, aliyeacha udereva, aliyeacha kazi yoyote, ualimu, udokta, bwana mifugo na kazi nyingine yoyote kwa ajili yangu mimi Yesu, atapata mara 100 katika ulimwengu mpya. Mara 100 katika ulimwengu mpya. Kisha ataketi kwenye viti 12 vya wana wa Israeli, atawahukumu kabila za wana wa Israeli. Sawa, atawahukumu, lakini atapata mara 100 vile vitu vyote alivyoviacha. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anafanya nini? Yesu alikuwa anafichua kitu ambacho shetani hataki mwanadamu ajue. Na shetani na mipango yake yote ametaka mwanadamu uelewa wake uishie katika ulimwengu wa mwili. Sema ulimwengu wa mwili. Rudia. Sema ulimwengu wa mwili. Hiyo ndiyo amali, huo ndio utajiri, hiyo ndiyo mali, hicho ndicho kiburi shetani anachojivunia, na amefaulu, maana ametufunga ufahamu. Ametufunga ufahamu wanadamu wote tulioko duniani. Mawazo yetu yanawaza mwisho ni ulimwengu huu. Macho yetu yanaona, masikio yanasikia, mwisho ni mambo ya ulimwengu huu. Muflisi. Lakini Yesu anajibu majibu mtambuka ya kiwango cha juu katika ulimwengu mpya. Na hapo nimewauza kwa bei rahisi, kwa bei rahisi. Kama mchungaji, mwalimu na mtume na mwinjilisti na nabii watafundisha kiwango cha ulimwengu huu, ni vizuri wastaafu kazi waache. Ni lazima mafundisho yetu yavuke kiwango cha ulimwengu huu wa kawaida, yaende katika ulimwengu ujao, katika ulimwengu wa roho. Tuone, hatutauishi ulimwengu mpya kabla hatujauona katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Lazima tuone ulimwengu mpya katika ulimwengu wa roho, tukiwa bado katika miili ya damu na nyama. Tuone maisha milele, tuone maisha milele, maisha ya kutougua, maisha ya kutokufa, maisha ya kutoombaomba, maisha ya utajiri ambao haujawahi kutajwa. Paulo anasema haijajulikana itakavyokuwa tutakapoingia katika ulimwengu ule, ila anachojua tutafanana naye. Wangapi wanataka kufanana na Kristo? Tutafanana naye, na mazoezi ya kufanana naye ametaka tuyaanze hapa duniani. Mnajua ni kwa nini Mkristo hataki kuzini? Mkristo hataki kuiba? Mkristo hataki kulewa? Mkristo hataki kutukana? Mkristo hatakiwi kufanya dhambi ya aina yoyote. Kwa sababu gani? Yesu hakufanya hayo, na sisi tunataka tuwe kama Yesu, wala simumunyi maneno. Kama hutaki kuwa kwenye kiwango cha Yesu, wewe sio wake. Ndiyo maana Yesu alichagua, maana ndani ya wanadamu kuna watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi pia, na watoto wa Ibilisi nao wanakujaga makanisani. Wakija makanisani, tutawatambua kwa njia gani? Tutawatambua kwa maneno yao na kwa matendo Kijana, awe mzee, awe sijui wa umri gani, tutamtambua kwa matendo na maneno yake. Mtu wa shetani wala usihangaike kumjua, ni rahisi. Ni sekunde moja amerudi. Sekunde moja amerudi kwenye tabia yake. Anaweza akaficha tabia, akaificha, akajitahidi kuificha usiione, lakini kwenye changamoto utaona tabia inafanyaje? Inainuka. Changamoto yoyote akipitia, yamkini wamtenge watu au wamchukie au wamsababishie jambo fulani, atarudi. Nimewasikia watu wengi wakisema, sasa sikiliza, ninamweka Yesu pembeni nikushughulikie. Yaani kwa sababu kama amepata changamoto, anasema Yesu amweke wapi? Akutandike. Kweli huyu alikuwa naye Yesu au ni uongo? Hata Yesu aliyemweka pembeni hakuwa naye. Hivi Yesu anaweza kuwa naye afu akamwambia Yesu, nataka nikuweke kwenye kiti kwanza nishughulikie huyu mtu, na Yesu akakubali kwamba sawa, niweke, utanichukua baadaye washughulikie hapa. Wewe hukuwahi kuwa na Yesu. Kama uliwahi kuwa na Yesu, Yesu hata kuruhusu uingie kwenye ulimwengu wa giza wakati yeye ni nuru, maana na wewe ni nuru. Kwa nataka niseme kwamba Yesu alipochagua mitume aliwachagua, lakini akawatazamisha uzima wa milele. Hebu fungua Luka 17 mstari wa 20. Lazima ufalme wa Mungu uanze kuumbika ndani yako wakati bado unaishi katika ulimwengu wa mwili. Ufalme wa Mungu uumbike ndani yako wakati bado unaishi katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ligobeti, huna Biblia? Nikiwa nasoma nitachelewa Ligobeti. Takiwa kuchukua Biblia huko unasoma. 17 Luka na mstari wa 20. Nami nitasoma. Biblia inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kumchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sema ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Yesu alipowaita wanafunzi hakuwaacha. Kuna maandiko sehemu nyingine nasema akawavuvia. Neno kuvuvia ni kama aina fulani ya upako. Sema upako. Kama aina fulani ya upako. Anawapa upako wa kifalme. Huo upako wa kifalme anaowapa, anawapa upako wa kifalme ili uwe ndani yao. Bwana asifiwe. Huwezi kutoa kitu usichokuwa nacho. Haleluya. Huwezi kutoa kitu usichokuwa. Mtu akikuomba pesa una pesa utampa. Mtu akikuomba gari unayo utampa. Mtu akikuomba mahindi unayo utampa. Sasa Yesu kitu cha kwanza alipowaita aliwavuvia ili ndani mwao ufalme wa Mungu uumbike. Ufalme wa Mungu fanyeje? Uumbike. Unapoumbika ndani mwao, sasa wanaanza kutoa hazina ya kuwapa watu wengine, wakitoa katika hazina. Yaani hazina mioyo yao imejawa ufalme. Ilipojawa ufalme, basi Yesu akiwatuma wapeleke habari ya ufalme, wana hazina wanapotoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen, haleluya. Maana yake nini? Huwezi kutoa usicho nacho. Ndio maana mwanzoni nimesema wanafunzi mje, vijana mje mapema, nipande vitu ndani yenu. Nikishapanda vitu ndani yenu, vina muda wa kumwagiliwa maji, vina muda wa kuota, vina muda wa kukua, vina muda wa kutoa matunda, vianze kuliwa na watu. Huwezi kutoka sehemu isiyojulikana ukaja kuwa mwinjilisti, mchungaji, mwalimu na mtume. Haiwezekani. Angalia hawa mitume na manabii wanainuka bila mwalimu, wanainuka bila mchungaji, wanainuka bila anayewaelekeza, wanahubiri upumbavu. Hivi nikuulize, mtu anaposema kanyaga mafuta, ili akanyage mafuta upate baraka, lazima ujifanye mjinga namba moja. Huna akili kabisa hata ya kuwaza. Hivi Kukanyaga mafuta kuna uhusiano gani na mambo ya upako? Ina maana ujitoe ufahamu, uwe huna akili, utumie akili ya huyo nabii. Mwenye akili hata darasa la 7 hawezi kukanyaga mafuta, hawezi. Maana mafuta maana yake ni nini? Mafuta katika historia ya Biblia yanawakilisha Roho Mtakatifu. Sasa mitume walipopokea Roho Mtakatifu wakatembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Jana mtu akaniuliza swali kwamba mbona mitume walitumia mafuta? Nikamwambia mitume wakati wanaishi walisukwasukwa katika sehemu kuu mbili. Imani ya Kiyahudi iliwasumbua, hata tohara walidai wanaookoka wafanyeje? Watahiriwe. Kwa mitume kutumia mafuta ni sehemu ya msuguano wa dini ya Kiyahudi, ikiwaonyesha iwarudishe katika tabia ya Torati. Lakini nendo angalie, waliendelea na mambo ya mafuta? Hawakuendelea. Ufunuo unatoka ufunuo kwenda ufunuo, ufunuo kwenda ufunuo. Kwa mitume wakati wanamaliza kujazwa Roho Mtakatifu, bado akili zao zina migando migando ya mambo ya Torati Torati, mambo ya zamani zamani. Na ndio maana Petro alipofika sehemu fulani, kama sio sikosei ni Efeso au ni Galatia, ameenda akala pamoja na watu wa mataifa wakiwa na Paulo na Barnaba, na Wayahudi wakaja wakawakuta kule. Petro alipoona Wayahudi wanakuja, akageuka akasema, mimi sijala na watu wa mataifa, mimi sijala na watu wa nini? Labda tusome hilo andiko, watasema watu ni madanganyi. Wagalatia 2:11. Kwa hiyo walichofanya mitume, sisi tukifanya? Hapana, tunaongozwa na Yesu mwenyewe. Wapi Yesu alipaka watu mafuta? Yesu wapi alipaka watu mafuta? Lazima tuwafundishe watu waelewe. Mafuta, mafuta, watu maelfu taangamia kwa kukosa maarifa, na hata wanaotoa maarifa nao hawana maarifa. Galatia 2:11. Tusikilize kama na haya leo tuyafuate na sisi. Kwa kuwa Petro alipaka mafuta, kwa kuwa Yakobo alipaka mafuta, kwa kuwa wacha mambo hayo ya kishetani. Ukiona mtu anafanya kwa kuwa fulani, kwa kuwa fulani, huyo ni shetani. Fanya kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hahusiki, acha ujanja ujanja. Yaani ningepewa nafasi ya kuwatandika fimbo ningewazaba vibao mimi. Shagia. Kuna ujinga ujinga hapa. Tuna Yesu mwenye uwezo, hahitaji kusaidiwa na mafuta wala maji wala viberiti wala sabuni. Tunaye Yesu aliyejaa, ana uwezo wote. Kuna sababu. Na huu ni upuuzi wa wachungaji wengi, wanahubiri vitu vya mwilini mwilini. Tuwazamishe watu katika ulimwengu wa roho, waone thamani ya kuamini Yesu na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu pamoja na mafuta ya kweli. Wakisha kupakwa mafuta na Yesu, yani kujazwa Roho Mtakatifu, watatembea katika uwezo usio kwa kawaida, sio kwa kawaida. Nguvu ya ajabu itadhihirika, viwete watatembea, vipofu wataona. Hii miujiza ya kuundaunda hapana, nakataa katika jina la Yesu. Sikiliza, Petro baada amejazwa Roho Mtakatifu, lakini ndani yake bado udhaifu unaonekana. Kwa vitu vya udhaifu tunavipima kupitia Roho Mtakatifu tuliye naye. Kwa huyo mtu anayesema eti mitume nao walipaka mafuta, hivyo ni vitu dhaifu. Hivi kila kitu kwenye Biblia tunakifuata? Hapana. Mwanaume, mwanamke mwenye akili ya kila samaki anajua huu ni mfupa na huu ni mnofu. Sasa kwa kuwa samaki na mfupa tusimle. Swali, kwa kuwa samaki na mfupa tusimle? Tunamla, lakini tunajua ndani yake kuna nini? Lazima ni utupu. Hii Biblia ni kitabu cha Mungu. Nimesema hata mganga wa kienyeji akitaka tumie Biblia hii kuwatibu watu atatumia. Na kuikuta kwa mganga usiseme nimemkuta tena na Biblia, mimi naona ni mganga wa haki. Eti kwa kuwa umemkuta na nini? Upuzi huo. Upuzi. Yaani mimi ni mkali. Nina ukali kwa sababu mimi ni kamanda, najidai ni kijana niliyeokoka na miaka 14. 14 na nikatembea katika nguvu ya Mungu mpaka leo.
Na udhaifu wake. Wagalatia 2:11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, kumbe ni Antiokia sio Efeso. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Sikiliza kamanda mmoja tu Paulo. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Hata niishi hapo. Bwana asifiwe. Ukiteremka leo utasoma. Kamanda mmoja anaitwa Paul. Nampenda sana Paul. Wanahistoria wanasema ni jemadari mmoja, alikuwa mfupi kama Kagoma hivi nilivyo. Mfupi mfupi, alikuwa mrefu. Watu wafupi sisi makamanda bwana, wewe namna gani? Sisi makamanda, Bwana asifiwe. Alikuwa mfupi mfupi, mwenye pua ndefu, mwenye kichwa kipana, lakini mwenye nywele nyingi zilizosokotana, zilizosokotwa sokotwa. Lakini pia wengine wanasema alikuwa na matege. Unaona? Kama ni kweli ni sawa, hiyo ni historia ya watu. Huyu bwana alipookoka, aliokoka kutoka dhambini. Wakati Petro anakwenda Antiokia, akawakuta kina Barnaba na Paulo, akakutana na watu wa mataifa, akawabariki, akawa nao, akala nao, mambo yote yakafanyika pamoja nao. Lakini Petro alipoona kundi la Wayahudi, hivi tuko pamoja? Tuko pamoja? Kundi la Wayahudi waliotoka Yerusalemu kwa mwenyekiti au askofu mkuu wa wakati huo aitwaye Yakobo, Petro akafanya unafiki, akajigeuza, akajionyesha alikuwa hali na watu wa nini? Wa mataifa. Je, kwa kuwa Petro alifanya hivyo na sisi tufanye hivyo? Hoja yangu ni wapaka mafuta watu wanasema eti wanapaka mafuta kwa kuwa kwenye Marko na kwenye Yakobo kuna sehemu walipaka mafuta. Sasa na hayo waliofanya kina Petro tufanye? Maandiko anasema Mtume Paulo alipoyafikiri mambo waliyofanya, akayafananisha na Injili ya Kristo, akaona ni upuzi na ujinga, akamkemea hadharani mbele za nini? Za watu. Nataka nikwambie, Paulo na Petro, Paulo kumkemea Petro ni uthubutu wa hali ya juu. Petro alikuwa kama mchungaji wa nani? Wa Paulo. Petro ni miongoni mwa nguzo tatu za kanisa. Nguzo, ukisikia nguzo ni Petro, ni Yakobo, ni Yohana. Hao ni nguzo. Sasa wewe unashindana na nguzo, ni ujasiri wa hali ya juu. Na huu ujasiri mimi nimeutumia. Wachungaji walionilea ukiwauliza wanajua nilikuwa napiga mahesabu, wakienda kinyume na kweli na wafata nyumbani. Na kwenda nyumbani kwa hekima nyingi naanza kuongea naye. Baadaye namwambia mchungaji, hapa sio sawa. Na namsaidia mchungaji anakaa vizuri. Sio wewe unaona wachungaji tunaharibikiwa, unaenda unakuwa mbea tu. Mbea tu kutangaza wachungaji, tangaza wachungaji, acha mara moja. Hata kama mchungaji angefanya makosa, wewe hujapata kumwendea, acha kumtangaza. Yule ni mpaka mafuta wa Bwana, amekosea hajakosea, wewe ni nani? Maadamu alikwisha kupakwa mafuta, nenda kwa hekima kwake, usiende kwa dharau. Ndivyo alivyokwenda na nabii mmoja kwa Daudi. Nabii Nathani alienda kwa Daudi kwa hekima. Daudi amezini na mke wa Uria Mhiti, hakumtangaza, hakufanya ujinga Sisemi hawakosei, wanakosea na makosa yao tunayachukia, lakini sio kazi yetu kuwatangaza. Tuwaombee kwa Mungu, na ikiwezekana twende tuwakemee nyumbani. Nathan alimfuata Daudi akamwambia, utakufa na nyumba yako kwa sababu ya uzinzi wako. Baada ya kumweka kwa hekima, ndipo Daudi akaanguka chini akaomba nini? Msamaha, toba. Acha kupeleka maneno. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, Yesu wakati anawaambia wanafunzi habari ya ufalme wa Mungu akautangaze, kwanza kabisa ulionekana ameuweka ndani ya mioyo yao. Umeelewa vizuri? Huwezi kutoa kitu ambacho wewe hauna. Wewe ni mnafiki. Unaambia wengine wasiibe, wewe unaiba. Unaambia wengine wasizini, wewe unazini. Unaambia wengine toa sadaka, wewe hutoi. Unaambia wengine toa kikumi, wewe hutoi. Hapana, ni unafiki. Mnanielewa vizuri? Toa kwenye hazina iliyo njema, wape wengine. Mungu atusaidie sana. Mathayo 10 mstari wa 8 mstari wa 7 na wa 8. Rigobeti kama na maiki tusomee. Mathayo 10 mstari wa 7 na wa 8. Sasa wanafunzi wa Yesu wanatumwa. Hebu sikiliza injili wanaotakiwa kwenda kuhubiri, kama ni hizi injili za ujanja ujanja wa leo. Sikiliza Yesu anapowatuma. Mistari miwili tu. Amewachagua, sasa anawatuma waende wakahubiri injili.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Subiri. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umefanyaje? Yaani anatoboa siri ambayo shetani hataki ijulikane kwa watu kama kuna ufalme mwingine. Shetani yeye anawaambia wanadamu mwisho ni hapa hapa. Ukikosa hapa umekula hasara. Si ndio hivyo jamani? Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Hivi mna hasira kama mimi nilivyo na hasira? Yaani shetani anataka wewe ukikosa dunia hii uwe umekula hasara. Lakini nataka nikwambie, kosa dunia hii, pata ile ya milele, utakuwa na utajiri mkubwa. Kosa, twende. Nataka nitoe mfano ya watu wachache.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo.
toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Hapo hapo mmepata bure. Mstari umeisha. Ishia hapa. Sasa umesikia? Kwanza anawaambia, hebu rudia kusoma nisikosee kunukuu. Nenda polepole.
Anasema hivi, na katika kuenenda kwenu
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema,
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo.
Mmepata bure, toeni bure.
Mmepata bure, toweni bure. Haleluya, makofi kwa Yesu Kristo. Sasa kuna imani zingine hawatoi pepo. Imani zingine wanahubiri kwa kutoza fedha, bado ninyi mnawaendea. Hao ni imani potofu. Hebu sema imani potofu. Mtu yeyote ukienda kwake kuhudumia huduma ya kimungu akakutoza fedha, ni imani potofu. Mnaelewa vizuri? Ila wewe ukipona unaweza ukatoa shukurani. Umeelewa vizuri? Wewe mwenyewe toka ndani ya moyo wako. Mmepewa kule, toeni. Hivi mitume walimpa shilingi ngapi Yesu kwa upako? Na wauliza, mitume walitoa shilingi ngapi kumpa Yesu ili awape upako? Nilikuwa naongea na mtu mmoja, ananiambia mchungaji mmoja alimnukuu anasema, nataka kwenda Afrika Kusini kuongeza upako. Wengine wanasema nataka kwenda Nigeria kuongeza nini? Nauli ya Nigeria mnajua ni shilingi ngapi? Nauli tu. Akifika kule unategemea upako atapewa bure? Milioni 2, milioni 3. Bwana niongezee upako. Swali, upako huo kweli ni wa Yesu? Upako huo ni wa Yesu?
Wanajua wanakotoa upako. Na ndio maana nimewambia hivi, Kagoma nimechomoka, itakula kwao, nitasambaa kila sehemu, nitaeleza injili ya kweli na injili ya kweli itajitetea. Haitetewi na mtu. Sina mtu nayemwogopa hapa. Nimeenda Kasulu kuhubiri, waliposikia kamanda ameingia, wakasema kulikuwa na watu wawili walishakuwa kama misukule, wamo ndani ya nyumba miaka 6, washafungwa minyororo, pigwa kamba, kijiji cha Nyumbigwa. Ukienda utakuta habari hizi. Kumbe wa ulimwengu wa roho wamesha kuona Kagoma nimeenda Kasulu kuhubiri, wale waliofungwa watachomoka kwenye vifungo wawe huru. Wakati usiku nimemaliza kuomba, nimelala saa 9 juu ya alama, natoka nje kwenda kujisaidia haja ndogo, natoka nje tunafungua mlango nikakuta kuna paka. Kumbe bwana, wanyama wana uhusiano na majini, wana uhusiano na wachawi. Natoka nje nikakuta paka mlangoni mkono wa kushoto amesimama. Sasa kwa sababu nina tochi, nikamulika nikamfukuza akaondoka. Mimi siendi kijijini bila tochi, kwa sababu kijijini kuna giza mwanangu, huwezi kuona hata hatua mbili. Si huku mna umeme huko kanamulika, huko ni tii. Nikamwona hapa, nikamwambia toka. Sijui ningesema kwa jina la Yesu, labda nilikosea, nikasema toka. Akazunguka nyumba na mimi nikazunguka nyumba, naenda huko tukakutana tena, nikasema toka. Unaona ni udhaifu, bora ningesema katika jina la Yesu. Wakati nimetoka kule nimeingia kitandani, kitendo cha kujifunika tu, nikashangaa kama nimepelekwa kwa, nikarudi tena pale mlangoni, nikaufungua mlango. Usiwachezee haja jamani, baraka. Alishuka mwanamke mweusi, sijawahi kuona, sijawahi kuona. Ana nywele kama mzinga wa kichaka, nywele nyingi. Yaani ingekuwa ni mhubiri wa zamani ningesema rasta msizivae, nimeona rasta za kichawi. Nikaanza kusema za kichawi, maana nimemuona mimi, nimeona mchawi live live hivi hivi, hata kwenye ndoto. Alishuka juu kutoka mbinguni kama umeme, macho meupe na mekundu, akanifyonza namna hii, alafu amevaa lidira likubwa, dira kubwa lenye mixa mixa, weusi, wekundu, weupe, akaniangalia kwa macho makali. Aliponiangalia kwa macho makali, yani sekunde moja, yani nazungumza mimi kama vitu vya muda mrefu, yani kitendo kufungua sha na mimi chini sha, yani silent ilianguka pa. Nasema Yesu, niko wapi? Niko chini. Nikasema haya majamani yanatishaga na yenyewe. Sasa nilipoona hiyo nikaamka nikaanza kuomba. Nilipotoka kwenye ndoto nikaanza kuomba. Sasa kesho yake nikawaambia nendeni mkatafute horn speaker. Mimi sihubiri bila horn speaker. Mimi nahubiri na honi. Nikatafuta honi, kumbe kaelekezwa kule waliko wale jamaa. Nilipiga injili Jumatano, nikapiga injili Alhamisi. Alhamisi wakaanza kukusanyika. Nikigusa hivi mapepo chini, wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka. Nikaenda Ijumaa watu wanafunguliwa. Asubuhi Jumamosi nikaletewa binti mmoja anayetembea na fimbo. Hawezi kutembea, mguu ulisha paralyze na fimbo. Kwenye semina walipomuingiza nikaacha kuhudumu. Unajua mimi siendi na mtaala. Kuna watu wanahubiri kwa mtaala, mpaka tengeneze mtaala. Mimi sijali mtaala, najali neno litoke kinywani mwangu. Nikafanya kazi. Sitembee na maandalio. Maandalio naweza kuyaandaa, maana mimi ni msomi wa chuo cha Biblia bwana. Namshukuru mwalimu wangu anaitwa Machimu, amenifundisha kutengeneza homiletics, kuandaa somo, najua. Lakini nikishaanza kuhubiri mimi ni sakayosa. Sakayosa, nina saka aliko wapo anapolalia pepo. Wakati ninaendelea, akaingizwa yule binti, nikamwambia mlete mbele, sicheleweshi muujiza. Nikabandika mkono katika jina la Yesu. Ewe mguu uliyedhoofu, pepo uliyeingia ndani ya mguu, toka!
Kanisa tulikuwa watu wachache, nikashangaa tunajaa, kanisa linajaa. Ni semina ya asubuhi, jioni ni mkutano. Kumbe wakati nafundisha hayo yote, yule mama aliyekaa na hao watu wawili miaka 6 hawajatoka ndani, walishageuka ni kama majivu, waliletwa wamesongwa. Kumbe akaja na kijiji kizima wanamfuata. Yeah. Yule mama akafika akakaa pembeni mwa kanisa, mimi sijui. Sasa naona jengo kanisa linajaa mpaka watu wanasimama. Sasa akaja shemasi mmoja akaninong'oneza, akaniambia, Mchungaji Kagoma, kuna watu wawili wa ajabu wameletwa, wako hapo nje. Wa ajabu ndio nini? Akasema yani ukiwaona ni ajabu, wana minyororo, wana nini. Kweli? Nikamwambia basi ujumbe nimeishia hapa, walete ndani. Hiyo ndio kazi ya Mungu, unasitisha mambo. Hata Yesu alipokuwa anatembea akikutana na kipofu, aliacha kazi kwanza ashughulike na kipofu. Akashughulika na kipofu. Ndio, huwezi kuwaita watu wenye shida wanakuja, unaendea maji ya bahari ya Shamu yalipasuka na mtu hapo yuka naumwa, yuka anateseka. Piga pawa kwanza, funguliwe, aache huru, aone muujiza wa Bwana. Haleluya! Piga pawa, watu waone Yesu yuko na wewe. Ndipo walipoingia ndani, nikaambia walete hapa, ni wakukaa. Nikaanza kuomba. Zile picha zilirushwa kwenye mitandao, japokuwa simu zilikuwa za kishamba kabisa, picha zionekane vizuri. Niliomba kiasi kwamba ilifika wakati yule mwenye minyororo akaitupa. Mpaka sasa anaitwa Paulo. Ukienda kanisa la Nyumbingo na FPCT, Paulo unamkuta. Hiyo ndio Yesu alisema, fufueni wafu, toeni pepo, fanyeni hivi. Hiyo ndio kazi ya Yesu, hatutozi hela. Nikikwambia sindikiza injili niliyopewa utacheka. Na mimi napoenda kuhubiri naenda na nauli yangu. Nikikosa sindikiza injili napanda nini? Narudi. Wengine naenda kuhubiri hawana nauli, utakoma. Mimi naenda na nauli yangu. Sindikiza injili niliyopewa, nikapitia kuku, mke wangu yale kuku, nimemaliza. Bwana asifiwe. Sasa katika kazi hii ya mitume waliotumwa kuifanya ni kuendea dunia yote. Na wewe umeitwa, hujaja kanisani kuwa jobless. Umekuja kanisani uchukue wajibu, si ndio? Uchukue nini? Nachukua wajibu, bado ni kijana. Utaona maisha yako ya baadaye. Watu watalia ukimwi, watu watalia magonjwa, watalia tabu, wewe utazeeka katika uzee mwema, maana umekuwa na Yesu toka wapi? Utotoni. Mungu atusaidie sana. Lakini mwisho wake mitume hawa 12 ni mmoja tu aliyekufa kwa kifo cha kawaida. Wengine wote kwa sababu ya kuhubiri Injili wamekufa vifo vya kusulubiwa. Sema kusulubiwa. Vifo vya mateso. Nitoe mfano mmoja wa Paulo. Paulo amehubiri Injili kuliko mitume wote. Hakuna mtume awe Petro awe Yakobo aliyemfikia Paulo. Paulo ana safari 4 za kimishonari ambazo safari zingine ameanza mwaka 46, zingine mwaka 52, zingine mwaka 60. Safari tatu za kimishonari. Anatoka Yerusalemu anaenda, anatoka Antiokia anaenda, anahubiri, anahubiri, anahubiri. Lakini kumbe unapohubiri injili ya kweli, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho wanakuchukia. Wakamsagia meno, wakamchukia. Akakamatwa safari ya mwisho, akashtakiwa, akakata rufaa, kwa sababu Paulo alikuwa na uraia wa nchi ngapi? Nchi mbili. Alikuwa raia wa Israeli na alikuwa raia wa Rumi, kwa sababu baba yao alikuwa amenunua uraia huo. Akamwambia mimi ni Mrumi, kesi hii iende Rumi. Akapelekwa Rumi. Akiwa Rumi kule kesi aliishinda. Aliposhinda kesi, Paulo akaamua kwenda kuhubiri. Fikiria, mfungwa anaachiwa baada na wito wa kufanyaje? Wa kuhubiri. Moyo unawaka. Mimi jamani, mniombee. Siku hizi hata kazi zinataka kunishinda. Naamka na Biblia, nashinda na Biblia. Hivi nitakula nini mimi, nitakaaje? Paulo amefunguliwa, akasikia ufunuo kwenda Spain. Akaondoka kwenda Spain.
Nero. Sema Kaisari Nero. Inadhaniwa katika makaisari wote wa Kirumi, huyu bwana alilichukia kanisa kama shetani. Aliunda kesi, akaamua kuuchoma moto mji wa Rumi, alafu akasema waliouchoma moto ni nani? Wakristo. Walichinjwa Wakristo, haijatokea. Maandiko yanasema Petro alining'inizwa kichwa chini, miguu wapi? Sina muda kuelezea historia ya Petro kwa upana, lakini Paulo alipokamatwa kwa kuwa yeye ni Mrumi, Mrumi hakutakiwa afe kwa kifo cha mateso. Kwa Paulo walichukua panga kali, panga kali refu, akiwa amepiga magoti Paulo, wanasema ilipigwa panga hii, sijui kuna mifupa, kuna mifupa, ilipigwa kichwa kikaruka kikaenda kuangua kule. Wanahistoria wengine wanasema hivi, kama ni kweli sijui, inadhaniwa hivi kwamba kichwa kiliporuka kwenda kule kilisema maneno haya: Baba, uwasamehe watu hawa, maana hawajui walitendalo. Mtu wa Mungu aliye na ufalme wa Mungu halaani. Lakini maandiko yananiambia jemadari mwingine aliyefia Armenia, India, huko katika nchi za India, sehemu moja katika nchi ya Armenia, anaitwa Bartolomayo. Huyu ni Nathanaeli, yule Yesu aliyesema Mwisraeli kweli kweli. Huyu yeye akiwa kule amehubiri Injili, waabudu miungu wakamchukia. Walipomchukia waabudu miungu wakamkamata mbele ya mke wake na watoto wake wawili. Mtoto mmoja ni mwana maombi, mwingine ni mwimbaji. Inasadikiwa Bartolomayo alivuliwa nguo hadharani. Nataka nikuonyeshe kwa nini mitume walikuwa wajasiri wa hata kufa bila kumkana Yesu. Kwa nini? Tumesoma, maana ufalme wa Mungu uko ndani wao. Walikuwa wanauona, sio wewe unayeona dunia na kuolewa na kuoa. Walivuka viwango hivyo, wakaona nchi mpya na mbingu, na ndivyo mimi naona. Wakamdunga, wakamvua nguo mbele ya watoto wake wa kike, wazi, hakubakiwa hata na nguo ya ndani. Dunga mkono, akamkata mshipa. Mke wake akiwa anamwombea mume wake, walimkamata, wakamwambia mama njoo, wakamshika, wakamnywesha damu glasi moja. Yule mama alipokunywa ile damu akasikia mapigo ya moyo yamebadilika. Yule mama akasema maneno haya: mume wangu, mimi natangulia kwa Baba, mimi natangulia kwenye ufalme wa milele. Ninakusihi usimkane Yesu, teseka utesekavyo, kana Yesu, usimkane. Mama kaanguka, kakata roho, akaanguka kafa. Watoto, yule mwana maombi akasimama akatabiri, Baba simama, usimwache Yesu. Baada ya muda tutamwona Yesu mawinguni. Inasadikiwa wakamchukua, wakatengeneza glasi nyingine ya damu, wakamnywesha mtoto wa pili. Alipoinywa akasema, akasikia moyo umeenda mbio, anakata roho, akasema maneno yale yale ya mama yake, baba yangu, jipe moyo, usimwache Yesu kwa mateso yoyote. Sisi tunatangulia mbinguni, tunatangulia mbinguni, usimwache Yesu. Mtoto akakata roho, akaanguka, kakabaki kamoja. Wakakachukua na kenyewe, wakakaipa ile damu. Wengine wanasema yule mtoto alianza kuimba nyimbo za kuabudu, nyimbo zenye mguso, anaiaga dunia kwa kumwabudu Bwana machoni kwa watesi wake. Nguvu sio kwa kawaida, uwezo wa Roho Mtakatifu kamshukia, anatabiri, anaimba, wakamnywesha ile damu. Wakati damu imeingia, akasikia mapigo ya moyo yameharibika, akanyosha mikono akasema, baba yangu, teseka utesekavyo, kana Yesu, usimkane. Chuneni ngozi. Wanamchuna naongea, wanamchuna na waongea, wakamchuna ngozi akamaliza. Wengine wanasema aliwekwa ndani ya dramu la mafuta Za tamaa, injili za kutaka fedha.
Haleluya.